Wai bana, wewe naye unakunja nini sasa?
Umuhimu wa uvuvi mdogo na mchango wake katika kupunguza umasikini, usalama wa chakula na kukua kwa uchumi unaendelea kutambulika. Mtu akifikiria kuhusu uvuvi, taswira ya haraka inakuja mwanaume au wanaume wakiwa kwenye maji wanavua samaki. Ndiyo, kwa muda mrefu uvuvi umedhaniwa kuwa ni shughuli za kiume. Hata hivyo, mchango wa mwanamke katika uvuvi sasa umeanza kutambulika katika mnyororo wa shughuli za uvuvi. Wanawake wa Kiafrika wanaongoza kwenye shughuli za uvuvi, hususan katika biashara, uchakataji, kufungasha na kuuza mazao ya samaki. Ukizungumzia uchakataji samaki, wanawake wamefurika. Katika hatua za kuvua samaki ama dagaa, wanawake wanayo majukumu mbalimbali tofauti na kwenda ziwani kutega samaki. Baadhi ya wanawake ni wamiliki wa vifaa vya uvuvi ikiwemo mitumbwi na nyavu, na hufanya shughuli za usimamizi kwa ujumla. Wanawake wengi huonekana katika shughuli za kuandaa chakula cha wavuvi na wengine kupakua dagaa kwenye mitumbwi na kuzipeleka nchi kavu. Ni usiku wenye kiza kinene, giza lenye kuushawishi usingizi, wengi wao wakiwa ndio kwanza wanavuta shuka. Nyakati kama hizi mara nyingi wengine hujipumzisha kutokana na pilikapilika za huko na huko katika harakati za kusaka pesa. Lakini ni tofauti kwa Margaret Longino ambaye yeye usiku huu ndio kumekucha. Anajishughulisha na shughuli za uvuvi katika kisiwa cha Lushonga kilichopo wilaya ya Muleba mkoani Kagera, kisiwa ambacho ni maarufu kwa uvuvi wa dagaa. Ni kazi ngumu,
Wengine unakuta kazi hiyo ya dagaa wawezi, kwa sababu kazi ya dagaa ni ngumu. Kama huwezi kuifanya.
yahitaji moyo kuifanya, na haijalishi unapata kipato cha aina gani.
Napata hela ndogo ndogo ya kujikimu na maisha yangu, namsomesha mwanangu. Yaani hiyo ndio ninayoshukuru kizaidi.
Maisha ya Margaret yamejikita hapa, kazi kubwa kwake ikiwa ni upakuzi wa dagaa katika mitumbwi iliyokuja na wavuvi na kuzipeleka nchi kavu. Leo Margaret anafikisha miongo miwili akiwa katika kazi hii.
Nina muda mrefu kwa sababu nimesomesha mwanangu kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba, ameenda form 4. Sasa hivi nahangaika na hela ya kumpeleka chuo.
Ni dhahiri shahiri kazi hii kwa kuona kwa macho ni nyepesi, lakini kwa siku nzima ni masaa mawili tu ya kupumzika.
Uvuvi wa dagaa bila ya sisi wanawake, uvuvi hauwezi kwenda sawa, kwa sababu na sisi wanawake tunasaidia katika shughuli za uvuvi wa dagaa. Naenda kulala sasa hivi.
Sasa kumekucha, ni asubuhi nyingine kwa Margaret. Kwake sio mwisho wa kazi, bali ni ukurasa mpya wa kufanya majukumu mengine. Kilichopo muda huu ni kuziandaa dagaa sanjari na kuzisambaza zikisubiri jua la mchana. Na mchana unapowasili, shughuli kubwa kwake ni kuzipembua kwa mara ya pili ili zikauke vizuri na ziwe zenye mvuto. Kazi hii sio kwa Margaret pekee, bali zaidi ya asilimia 80 ya wanawake katika makambi haya hufanya kazi hii kwa ajili ya kujitafutia kipato. Wanaume wanapokwenda kuvua dagaa, wao hujikita katika kuzisimamia, Kuziandaa na kuzihifadhi katika magunia tayari kwa kuuzwa. Kila mtu ana wajibu wa kuzisimamia dagaa zake mpaka zikauke na pia kuchunga ndege hai ambao nao ni wasumbufu. Nafasi ya mwanamke katika sekta ya uvuvi inaanza kuonekana hapa, japo wengi wanaamini uvuvi ni wanaume pekee. Shughuli ya upishi nayo ni mojawapo ya kazi za wanawake kama wanavyotekeleza Bi Maria John pamoja na mwenzake Kurwa Richard. Ndiyo, wavuvi hawawezi kwenda kwenye shughuli za uvuvi bila kuweka chochote tumboni.
Pikia wategaji wa dagaa. Ikifika asubuhi napika, ikifika jioni napika, wanaondoka kwenda doro, kwenda kuvua dagaa.
Hata hivyo, changamoto iliyopo kwa sasa, bado jamii haitambui mkono wa mwanamke katika uvuvi na hivyo wakibaki kuwa ni wenye kipato cha chini. Mikopo nayo imewapita kushoto, upatikanaji wake ukiwa ni kitendawili katika harakati za kutafuta maendeleo na kuimarisha maisha yao.
Kwa mfano sisi wanawake ambao tuko huku visiwani, wangetupa mkopo, kwa mfano tukajipanga vikundi vikundi, tukapata biashara ya kufanyaje, ya kufanya, kwa sababu tukiwezeshwa tunaweza tukafanyaje, tukajiendeleza na sisi.
Wakati visiwani wanawake wakitegemea kuwapikia wavuvi, kuzisambaza na kuhifadhi dagaa kwenye magunia, huku mjini ni tofauti, kwani mwanamke anajiajiri mwenyewe. Safari ya kujitafutia kipato kwa Mama Jusia Mkonde ni ya kila siku kwake. Mama Jusia kwa shughuli ni mchuuzi wa dagaa, kazi aliyojiajiri kwa muda wa mwaka mmoja sasa. Kila uchwao inamlazimu kuamka asubuhi na mapema ili kuwawahi wavuvi wanaotoka kuvua dagaa usiku wake. Ni katika mwalo wa Mkuyuni jijini Mwanza ambapo mara kadhaa Jusia hufika hapa na kununua dagaa zinazomtosheleza. Mara anaporejea nyumbani, kazi kubwa kwake ni kuziandaa dagaa kwa kuzisafisha na baadaye kuzikaanga.
Wengi wanawake mwaloni, kwa sababu wengine wananunua hizi hizi, aenda anaanika, zinakauka, anatembeza. Wengine tunanunua kama hivi sisi wakaangaji.
Kinachofuata ni kuingia sokoni, yaani tayari biashara imekamilika, huku akiuza dagaa waliokaangwa kwa mafungu. Lakini nini sababu za kufanya shughuli hii, ukiachilia mbali changamoto na matatizo kadha wa kadha?
Mimi nilikuwa naishi Tabora, nikaamua kubadilisha maisha kuja kuishi Mwanza. Nilipokuja Mwanza nikaona biashara ya haraka humu, naona wengi wanauza dagaa, wakina mama wengi. Katembelea kwa kina mama wenzangu, wakasema kwa kweli biashara ya dagaa huko haitulazi njaa. Kwa hiyo na mimi ndio nikaanza, nikapata changamoto. Kwa kweli biashara ya dagaa haitulazi njaa.
Hakika ni mwenye mchango katika sekta ya uvuvi, yeye akiwa ni tofauti na wanawake wengine walioko visiwani ambao wao ni waajiriwa.
Tunategemeana wote kwa sababu mvuvi akienda akileta anatutegemea sisi, na sisi tunategemea mvuvi aende atuletee sisi wachuuzi. Ina maana hapo kila asipoenda yeye hapati na sisi hatupati.
Mchango wa mwanamke katika uvuvi hauwezi kubezwa. Sasa wanawake wanafanya kazi katika sekta hii. Nia na lengo lao ni kukuza uchumi na pato la taifa. Mambo haya yapo dhahiri, ambapo wanawake wengine wamejenga nyumba za kuishi familia zao na hata za biashara. Wengine wanasomesha watoto mashuleni na vyuoni, wanahudumia familia zao katika masuala ya chakula, huduma za afya na malazi, lakini pia wanalipa ushuru wa masoko wanayotumia na hivyo kuchangia pato la taifa.